Hello, my loves. Welcome to another exciting episode of SENSETALK Podcast 254, where we try to make sense of what happens within, around, and to us. Hey, let's go wingy.
Aje.
Ladies first. We have a guest, a lady guest. Finally, leo niko na backup. Leo hawa wanaume wajaribu kuniambia nyef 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 nyef. Tuko wengi. Tuko wengi. Naita nani?
Ongeza nywele kwa chakula.
Wow, wewe mbona unakulia kwa podcast? Kwanza hadi unafanya nini nyuma yangu?
Nataka kuenja.
Anyway.
Hey, my name is Zil. Yeah.
Zia zil.
Zil.
Zil, bro, Zil, Zil.
The zeal inside her.
Like, these people can't get people's names right. Like, I wonder.
Ajina za dictionary.
Pronunciations.
Anyway.
I mean, Aizo, Gregory.
Greg.
Anaitwa Aizo.
Unasikia, unaona Aizo. Like, hizo nini zake, na sasa tu alikuwa tu anaongea na ile sauti yake umama, sasa yeye ashaanza. Aizo.
I'm not by that. Hawa si wana hate, hawa si wana hate base yangu.
Ndio hiyo sharudi.
Hawa si wana hate base yangu.
Anyway.
Yeah, hi guys. As you know it, I'm your guy, your only guy.
Wanga.
Yeah, I go by the name Zazi.
Ah! Wewe. Yeye nimekataa.
No, wait.
Yeye nimekataa. Nani hapa bibi yako?
Tulia. Hebu sema Dazi.
Unatongoza Semi?
Sema kwanza Dazi. Kwenda sema Dazi mgeni.
Nakunywa.
Unakunywa?
Mimi nimekataa. That is for my man.
Wewe wacha.
Who's your woman here? Like, who's Zazi?
No, it's my name. It's my name.
By
Unamjudge na gender yake.
Yeah, and you already did it. Hallelujah.
Anyway, I am Bev.
Bev.
I'm Bev. Hao wataishi karibu jina langu, but I'm Bev.
Bev.
Anyway.
Bev. Lakini full name yako ni Beverly.
Beverly. Be. It's R-A-E-O-U.
Be. Hiyo
Ah, that is your name now. A E T U.
Pumba. Anyway, today we will be discussing relationship trauma. Anyway, you can follow, interact, and interact with us on all our social media platforms. TikTok at SenseTalk underscore podcast 254, IG Sense underscore talk podcast 254, X or Twitter SenseTalk podcast 254. Imagine how baba wanasengenyana time ya podcast.
Tunakusikiliza.
Oya, men discuss business atusengenyanangi.
Okay, X or Twitter at SenseTalk podcast 254 at sense underscore.
Yes, I talk.
Unaona mtoto akili zao gonga gonga. Ngoma tu ndo inaweza piga kwa akili za. Man.
Hapana, unajua mwili ya binadamu ina operate mbili. Kukiwa na jua sana, mwili inachemka.
Yep.
Kukiwa na baridi sana, Ina freeze, inatafuta na kuchemka.
Ina freeze.
So,
Yani the whole point ni mwili ya binadamu ina revolve na kuchemka.
Yeah. Yeah.
So unatuelewa, si
Yeah. If you want to be invited as a guest, email us at sensetalk254@gmail.com. Anyway, before tuanze, there's been this, like, this week has been like really, really mad. There's this thread that was on Twitter. Ati, it's the man who started actually the fight.
Ngoja kidogo, unachekanga hivyo.
Hii ni emotion.
Oh, na tuendelee.
So, the phase that you start slowly, when you, that phase where you slowly start hitting your girlfriend is crazy. Is that a thing though? Like, is that a thing? Is that like, is there a phase that you start slowly hating your girlfriend?
Is it a story created up or is it a reality thing?
Yeah.
Like, ni kitu iko?
Ni kitu
Yep.
Yeah.
I can.
No, yeah, it happens, but it comes na unaona as men, sikia, Men nashinda nikisema men wanakuanga into wanatafuta peace, unaelewa? Lakini sasa uboy every time akikuja na wewe, akikupatana na wewe, wewe tu ni kune kelele, kelele, kelele. Hakuna kitu mzuri wewe unaonanga. Sasa si ataanza tu kuchoka.
But
So ndio aanze kuchoka, ina evolve kwa wewe msichana.
There's something that you did wrong
Ah.
Na mbona usiongee?
or you are doing. Huh?
Hey.
Na mbona usicommunicate sana?
Nyi mnaambiwanga vitu siku hizi.
No, like
Kuna msichana anaambiwa kitu siku hizi anasikia.
No, but basically, being honest, if that's not a reason enough, because most relationship girls are that type of girls, and you men choose such kind of.
na hadi kwani nani alisema pia nyinyi mnanga mashida zenu? Like
Girls' dynamic is never tell a girl the truth. That's how you girls work.
Lie, just lie and everything itakuwa sawa.
You need lie.
Acha nikwambie.
Every time I'm like, no,
So that's the girlfriend guys.
no, every time.
me, I'm actually shocked like you people agree.
As in,
Like I'm still petrified at this point.
Acha kutumia lugha
Habari yako.
No, like that's how shocked I am.
habari yako.
Nataka tu tukae criminal.
I know, but you can't say that girls' dynamic thinking is all about that way. We don't take in the truth.
No, I'm saying
Like, basically, according to your rating, what percentage do you say that girls? Have you ever tried to approach a girl na ukamwambia ukweli akakataa kusikia?
Hey.
Yeah.
Mimi msichana mwenye acha sasa kumwambia ukweli
hey, hey.
Gani huyo?
eh? Ai, let me tell you, Isaac, eh?
Tuanze vita sahi.
Shida ya madem, eh? Wanapenda kuitisha kitu wenye hawataki.
Mm?
Always. Hakuna siku dem ataitisha kitu anataka. Dem atakwambia, eh? Open up to me as your lady, eh? Niambie nijue shida zako, nijue nini, unaelewa?
I need to we share
Ati we share problems, ati oh, if you come from work umegombanishwa niambie, we will solve it. Ah ah. Mimi, eh?
Jaribu.
I went and fell in love with an ordinary respect. You know her, that church girl, eh?
oh love, oh love,
You know. Hmm?
Church girl.
love.
Have you have my umepata audio yangu?
Hmm? No, no, no.
Tafuta audio yangu, tafuta audio yangu nikiendelea. Eh?
I have that.
Now, eh, let me church, yeah, church girl.
Church girl.
Fear, fear. Asa.
Is it kwenye nafikiria mami hata I'm not in the topic?
Ni huyo mwenye unafikiria, ni huyo tu.
Ni huyo. Okay.
Hmm? Sasa unaona?
Continue.
Yeah.
We are reactors.
Nikakuwa open, eh, you get it, eh?
Yeah.
Nikaona, ah, this girl is mature, eh? The way anajihandle, she handles herself like a mature girl. Eh, conversation tukiongea ni mature, eh? So nikaona, ah, hata hapa bado, eh?
Alafu ni kanisa.
I can, eh, nanua kanisa.
Na ukaingia kwa hiyo box ukamwambia ukweli.
Ah, sasa si mimi hata nikikuwa tuna ngori na
Unajua utaombewa.
eh? Ah, hata shida sikuombewa. Unajua sasa ile, eh, open up to your partner, kwa nini umekasirika?
Open relationship.
Na ati open ile wewe eh, nini nilitoka na mjaluo fulani.
Ilikuramba.
But do you know that also girls like reach a
Ni kweli.
Condom.
point they start hating their boyfriend?
Eh?
Do you know that?
Aje?
There's a point girls also reach they start hating their boyfriend.
When they have found another nigga who's better than his boy.
Hakuna kitu kama hiyo. Unajaribu tu kujimake feel.
Eh.
There's nothing like
Iko!
Kama ulifanya hivyo ni poko.
Ama pesa.
So
Yeah, actually, why is it that you men, when you see a girl reacting to that point, actually, you're saying udem ni poko? Does it mean if this girlfriend of yours is not attracted to a different person, is now a prostitute?
Let me tell you why I'm your man. Una
so
Why are you not delivering as a man?
Eh?
Umedeliver.
for me to get attracted?
Unaona nafurahia, eh? You see, girls, you remember she said communicate. If I'm not performing, you should communicate.
No, but you said wa kwanza, what do I unajicontradict?
Sasa
Umesema hapa sahi. Okay, there's this nini, okay, there's this thing like where when you start like getting, you know, I wonder with men. So when you start getting attracted to another chile, it's not being like, it's not hoy.
It's not being a hoing.
it's not the same with a female.
So
Wacha nikwambie, eh? I will give you honor, eh?
what?
Like the last podcast which I told you, eh? Ile tuliongea aje? Females, eh? When you go to have sex, there's something a man takes from you.
What is it?
Eh?
I have the audio.
Yeah, okay.
Yeah.
Thank you. Eh? Wait, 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 I continue.
I have the
Eh? This
Wait you finish or you continue.
There's something that mwanaume anachukua kutoka kwako. Unaelewa? Hmm? You are nini? You are nini nini nini
Usikule na haraka.
nini nini?
No, let me tell you something. Okay.
I not even
Ngoja kidogo. Isaac ako na wawao hapa. So Greg and Zil are asking for wawao. Anachukua kamoja anawapa one by one. Like what the fuck? Sasa hiyo kitu hapa katikati.
There must be ruling. There must be somebody greater than the others.
Hii podcast nataka prefect. When nimeona hapo tunataka prefect.
Mimi naweza kuwa prepared.
Eh?
Okay, let's go. Maliza basi.
Nyinyi wenye mnaendea wau chini ya maji.
Continue, continue.
As I was saying, mkienda ku have sex, there is something that mna exchange, eh? Kama your guys who you do thorough meditation nini, alafu una learn more into hizi mambo za meditation na inaitangwa aje hii nini?
Hmm?
Hiki kidu, hiki Energy, eh?
Energy ama.
So anytime a man and a woman mnaenda ku have sex, eh? There's an energy yenye mna you exchange. So kama dem ukienda u have sex na a lot of men, eh? Hiyo energy yako imeshachafuliwa. Unaelewa? Are you getting?
Mm.
Eh?
Mm.
So kwa mwanaume ni si ati mwanaume achafuki, and I'm not promoting ati watu wa nini, mimi na kwa watu niko pata nimepata, lakini kama sijapata mimi ni popa mbaya sana. Sina haja danganyani. Unaelewa? So as in madem nafaa sex kwenyu si mzuri. In short, unaelewa? Mna ngori yenyu mnataka kujicompare hii unaona hii quality. Hii ndio inaharibu kila kitu. Mnataka kujitoshanisha na wanaume. Hauwezi kuwa equal na mwanaume. Msichana once ameshatembea na wanaume wengi, itakuwa ngumu kwake kusettle na mwanaume mmoja. Kwa nini? Eh? Bana, wewe umejua size zote. No, unajua ile msichana tunajua tu ni nini?
We?
Huku nje kuna beast, kuna guy, kuna anaconda,
Yeah.
Kuna minimum,
kuna minimum, kuna cobra, kuna below minimum, kuna chihuahua, kuna huku nje kuna vitu mingi.
kuna below minimum.
Sasa unaniambia wewe ni dem, umetembea kwa chihuahua, bulldog, ndovu, hizo zote, alafu ukakuja ukapata soulmate wako, eh?
Anaconda.
Ni nini?
Below minimum.
Ni kamnyama kagani haka?
Less fortunate.
Kasquirrel.
Less fortunate.
Ulisema less fortunate.
Hapana, siku ile mtakuwa mmemdharau sana.
Less less
Eh?
Ulisema less fortunate ba.
fortunate.
Paka.
Ah, yo, we.
Mbona mjilisia paka?
Yeah. What?
Na kuja nisema
Eso, nani wewe hujaona mjulusi ya paka? Kwani ni mbaya? Why?
Ulikuwa unatafuta nini kwa mjulusi ya paka kwanza?
Mimi nilikuwa nimetulia nikaamua kujua.
ngoja. Babe, mmoja unaenda mbali ati na paka. Huyu jamani kama ameangalia kila kitu, kila kitu anajua kila kitu iko isipokuwa ya paka.
Mhm.
Nini?
Eh.
Wanyama wote.
Mbona ya paka tu?
Mbona ya paka peke yake? Hujasema ya nini?
Acha nikuambie. Hata kama kuna mtu amaiona aandike hapo, ni ngumu sana upate paka zikihave sex. Uzione na macho yako.
Umeona cheetah?
We, eh? Sasa mimi nitaonaje cheetah? Kwani wewe ndio unaziona sababu unaishi huko. Sasa mimi nitaona.
Huwezi tuambia tunaishi huko.
Hmm?
Sasa nyinyi wildlife.
Si mnaishi huko. No, oh, huku Kenya wetu pia ni tulia.
Kingdom Animalia.
We ni wachunga mapolisi wa wildlife.
Ah, cheki tuendelee, asante. Ah, asante. Nisaidie saidia kuwa wao.
Hi guy, unanitaka mimi si karao.
Sinyi ni makarao, sinyi ni makarao.
One is enough.
Wewe
Okay, Ebu let her, by the way, Ebu let her explain to us, like Greg alishindwa kutu explain vizuri.
Nini sina. Nili explain poa lakini wakasema mimi ni nini prison warden.
About the
Like your career.
sio ni prisoner wa wanyama.
Oh, okay, the tourism career is not all about like it's not all about the
Wanyama.
Walk tuambia tourism yo.
wanyama thing. It's a tourism. Actually, there is a wildlife career and a tourism career, two different things. So our watu mnatuita warden and others, those fall under the wildlife career. For tourism career, basically it does with the tour farms, travel, and
Yeah. Explain vikajiwa.
Hata yeye nini?
there is
Ah, don't kwanza, let me get shocked.
Ameoverreact msee.
Mnaoverreact nini?
No, what do you mean you don't know the meaning of a
I know a warden.
Wewe unajua
A warden is a guard, a prison guard.
ni mtu wa kuchunga.
at a prison.
Prison warden.
Prison.
Sisi wanyama zimefungiwa. Si mziachilie huko kwa news iende
Ah,
Oh yeah, they protected.
wanyama wanakunga free.
kwa orphanage.
They have to be protected.
Protect aje?
Kwa reserve
Mmeshindwa kutuprotect sisi, mnaenda sisi
Ziko free, ziko ndani ya fence.
No,
sisi huku tunaibiwa huku mmeshindwa
ziko free.
hapana, si nyinyi mna protectiwa na another department.
kutuprotect.
Ha?
We don't deal with humans, we deal with
Ah, ndo anatuibia si
Okay, kwa nini kwa wildlife nani
lakini mnadili na wanyama ni sawa.
you know, they're at more risk.
wiki? Nyinyi mnasema ati wamefungiwa hawajafungiwa. Hawa wanyama kuna nini?
Yeah.
Kuna zile parts zenye zimekuwa located zinaweza pita zile during transit.
Lakini hata zikipita ziko ndani ya fence.
Zinapita kama unaweza pata.
No.
Unataka ziachiliwe ziishi na wewe?
Yeah.
Si tutembee hapa hivi venye walisema nini, venye wazungu wanaonanga Afrika venye tunakaa.
Endeni mwishi Rongai, kuna fisi.
Hmm?
Kuna fisi Rongai.
Okay, basically, let me tell you something about for a wildlife ikuwa ime ikuwe caged.
Kama ipendi tu msee.
Maybe it's imetolewa from one park to another or haina wazazi.
Kwa nini mnaita?
Iko open.
So it's like they're trying to nurture it to be strong before it's released out to the park. Hizi zenye zinakuanga injured and stuff. But in most cases, if you go to national parks and reserves, hizi kubwa kama Masai Mara, Tsavo, Amboseli, they walk freely.
So
And you have to respect them.
unamaanisha nilikuwa nafaa kukaa kwa baba yangu mpaka nipate kazi.
That's why I don't.
Hapo hata sisi tunadhulumiwanga bana.
Yo, yo.
No,
As in, mjua hizi ziko, anasema iko kwa cage, yenye imewekwa kwa cage ile yenye unapata iko kwa threat, haiwezi survive kwa wild peke yake.
life setup is different.
Hii ni kama kadogo yenye mama yake ameuliwa.
Siku kuna maorphans.
Si tuko na children's home, right?
Yeah.
Kuna wale walio survive hiyo street.
Elewa. Sasa kuna umejua hizo kuna zingine,
The dangers ya wenye wako street compared to those una get.
Lakini si bado wana survive.
lakini sasa umejua kwa nini kwa nature ya wanyama si kama binadamu ati anaweza survive.
Anyway. Hatuko na Geo World, but then na Geo World ni ukweli na Geo World na National Geographic inafungwa?
But let me
Hiyo sijakuwa bado brief vizuri, so siwezi nini.
ask us.
Sasa watu wa
News yako unasoma kutoka wapi?
wewe unasoma hizi
No.
Al Jazeera.
zako.
Al Jazeera.
Because I'm well informed. Damn.
Al Jazeera.
Okay, mja tena tuwezi nini ingilia
Her
Damn.
hiyo juu sana.
career.
Anyway.
Her career anyway.
Let's get into the topic. So relationship trauma.
Aha.
Oh, alafu tukiendelea relationship trauma, eh?
Mm-hmm.
Oh, kuna audio Vicky anataka tusikize.
Tafadhali, tafadhali weka sauti kwanza yote, make sure sauti iko yote. Karibisha hapo. Ningependa tu msikie hii.
But for now, nobody will ever convince me about love. And I don't believe in relationship anymore. But for now, nobody will ever convince me about love.
Mm. Nobody. Endelea.
Bana, you guys should heal bana.
Endelea.
No, okay.
You guys should heal. Lazima tu muheal.
It's not
Hii generation haiwezi pata na
No, like actually,
actually are you suffering and let me ask you.
Poleni. Poleni, poleni.
Let me ask this question generally, not specifically. Is there any one of us who's suffering a relationship trauma?
Wengi sana.
let me tell you something.
I was, but now I'm
Him. Oh no, Greg actually healed, I can say. Actually, Greg,
unasema aliheal sababu anakuwa anakubaliananga na 2 points twako.
he's really open to love and he's really open. Actually, Vicky like has real trauma. Like you people should call Vicky a therapist.
Akifungua roho leo.
Nobody can convince me about love.
Okay, let me say this point.
Like, Greg was opening his hands today.
He was supposed to, okay, yes, I admit he might have trauma, but he's kind of open to love. Kama nyi vile mmesikia kwa podcast. In like,
Kama kuna mtu anatafuta mapenzi saa hizi na wewe ni mwanaume aki unajipoteza. Tafuta tu pesa bro. Tafuta.
we ni nini mapenzi ilikufanyia?
You are wasting yourself.
What? Okay, ni nini inakufanya usi you don't want this love?
Huyu jamaa ako hard.
Ni nini mapenzi
Let me tell you.
What is making you do this?
ilikufanyia?
No, see I don't want love, eh?
Isaac, another story for a day.
I want love, eh? But the way hii generation ya saizi wameprogram love yao iko, eh? I think mi ni old version. I cannot relate to this kind of love ya saizi.
Let me tell you something. You're the generation.
Hmm?
You are this generation.
I am this, but I have an old soul.
Yes, but our thinking, I'm also like him, our thinking is old way on how we handle relationships.
No, sorry, excuse me.
See, you make things better. You know, like I usually say, you people complain or how people handle love, how people do this, do this. It starts by you as an individual.
I can tell you, I can tell you,
Like how you change love according to you, your perspective of treating love is like everything.
do not lie to these young people who are listening. I can tell you out of experience. Do never try to change anyone inside a relationship. Kama ulimpata ni poko, jua huyu habadiliki. Na uking'ang'ana umbadilishe, si usitulie, ukijifanya unambadilisha, she will change or he will change for a period of time and then he will come back to his original form and you will hurt yourself.
Nani amesema kuhusu kuchange sasa?
Do this, eh? Na nashinda nikisema there's no way, hakuna siku unaenda supermarket, eh? Unaenda unanunua soda alafu una expect ufike kwa nyumba ikuwe maziwa. That's how we are behaving in relationships.
So do I
You are going to the supermarket, you are buying a product, a different product, expecting ikifika nyumbani it
a product?
So, I have a question though.
will be the product that you want. It can never happen.
Why would you take a product that you don't want? Like, mbona uende kwa supermarket ukichukua soda na unataka maziwa?
Hii swali unauliza ni mzuri, lakini unauliza mtu wrong. Tuangalie hapa watachukua vitu mbaya.
No, like you're complaining.
The Isaac.
According to you, it is like you can't change anyone, right?
Yeah, you can't.
But go Why wouldn't you go for something that you really want though?
Thank you. That's why nimesema, I'm open and usichange, ndio nilikwambia saa zile wache kuchange words zangu saa zile. I didn't say I'm not open for love. I'm open for love. If I find a mature woman who thinking yake na yangu inaingiana. But wote wenye napatana nao brain yao na yangu haziingiani hata kidogo.
What makes you attracted to a lady?
Me. Ama unauliza nani?
Yeah, you basically you.
Mimi what me
Kwani mnatakana?
No, me, ati,
is
Kwani mnatakana?
sasa si ni maswali watu wanauliza.
me I'm in a different field. What is love? Different field. Sorry to say that I'm in a different field.
Field off.
Different things inamaanisha
Ngoja kwanza. Umekataa Victor na Fog. Hebu
acha wewe hata kutuambia watu tumekataliwa bana. Alinikataa ndio mnaniforcia. Hao watu wanaforcia nini?
Yeah, you want to issues.
Umetuforcia vipi?
No, but what do you mean you're not in the same field? What do you mean?
Hata wewe Jeff alikukataa.
Ngoja, what do you mean?
No, we are dealing with relationship.
What do you mean he's not like me unanisumbua?
Hey,
What do you mean you're in a different field?
we kuja back door. We kuja back.
Ina nyuma ya tena.
Kwani wako field gani?
You two people are calling each other back door now.
Yeah.
You men are telling each other to go back door.
No, connect.
Haoni si mtu.
Fuck you.
Eh?
Isaac, huyu ameongea sana.
Ah, si ni hivyo?
No, me, I was to ask you. No, I was to ask you something. Why is it that, okay, relationship traumas? I know of a guy who was in love with a person, and your story, you're changing a person. And why do you know this person is this type of, like, let me use his case. He knew that the girlfriend was a lesbian, but akamchukua in and they started a family. Why do you take such kind of a person ukijua una risk? Men, mnasemanga wametaka malele ama tunawaekelea.
No, let me tell you.
Ukweli.
Nawaambianga na nashinda nikisema hii kitu.
Why do guys like leles?
Kuna like females.
Pornography purposes also.
No, hata nikwambie, unajua ukipata mtu anakimbia huku, it's the experience of XX.
You cannot cheat. Hawezi cheat. Hawezi cheat.
Experience ya XX, XX na inakuwa imetudanganya akili. Video hiyo inaitangwa video XX videos.
I have
Inakuwa imetudanganya akili sasa in the terms kwa porn sasa unajua.
Oh, there is a porn. No, it porn website.
Sasa hiyo ndio inafanyanga wanaume wanakuwa na hiyo thirst ya lesbians.
Hey, mnajua di website za porn.
I am like,
Wacha, unataka kujifanya hujui.
Mimi tu ndo mtoto wa Mungu hapa.
Wewe wacha sasa wewe.
kwani hujui nini?
Hata mimi niko na hiyo, siko na wasiwasi.
Ah, I know Greg. She close it too.
Thank you.
Oh, but the trouble great. I know.
Nah, sure. Nah.
Oh my God.
But
Huh?
no,
Ah, ona, Kisha, don't explain further.
Don't explain to me. Okay, Isaac amenyamaza sana kwa hii podcast. I like it. Kusikiza za hizo.
Hizo mmempatia chakula mnataka kulia.
Hizo, kusikia hizo. In fact, hizo. I kama madem
the way you have done to us.
Don't take away my soul.
who date madem inaitwaje? Who date madem who mwacha like okay, I think I don't know if this is like you've had this only.
Ati andini mademu kumwacha.
No, not kumwacha.
That's I feel that's an insult.
Kumwacha. Listen, you are like
Unaambiwa hivyo.
Maybe ambia mtu hivyo.
Ngoja niseme kile nasema.
Nilikuwa
Sema.
Isaac has dated, like, according to his story, sijui kama mmezisikia like in his previous
nimekasirika sijakula.
Isaac mgani huyo ama huyu?
podcast. Like it's his Greg, it's Isaac. Isaac, I'm talking about Isaac. Isaac ule dem mwenye alimwitishanga namba ya mama yake.
Bila. Unajua anatafuta macreep, anakuanga attracted na macreeps. Mademu mwendo wazimu.
So do you tell me like that such kind of a person will traumatize you? Like for real. Kama huyo will traumatize you, Isaac.
Na pia naona ni kama bongo huyu kwanza anataka tuende tao. Unaona wale mama wanakwenda wazimu pale. Tumweke hapo tuone kama watampenda. Sababu wewe unaona
Your
Isaac.
kuja hivi msichana chizi.
attraction. Weird.
Isaac, tell us about your attraction. Like what is do you
Your attraction is so weird.
What makes you attract these crazy girls?
have like relationship trauma? Kwanza tuanze, do you have relationship trauma?
No.
As I'm psychopath, they hit different.
Sidhani kama zinaweza kosa. They are. They are there.
They're there.
Because of the psychopaths, they're the best.
Yeah. Yeah.
Mtu anidunge visu sababu the best.
Psychopaths are the best.
Question.
Aizo usidanganye.
Are you a psycho though?
This thing is traumatizing.
Mbona unatetea psychos hivyo? Are you a psycho?
Yeah.
Yeah.
I've been dating psychos.
Hey?
Yeah.
Unajua mimi nashanganga na watu wengine. Mtu hataki trauma.
No, it doesn't give you that much. Okay.
That much.
You know, like,
Si hivyo unasemanga, hivyo unasemanga.
Let me tell you something.
Eh, let me
You date what you are.
Eh?
You date what you are. Actually, before you dated this person,
Oh.
Oh.
So you are nini? You are saying you date what, so you are a
Wewe ni psycho.
You're also a psycho.
psycho.
Wewe ni psycho.
You date what you are.
It's that ni vile tu anapatanga psychos kumliko, like a higher rate of
Oh.
yeah, and I like it.
psychos.
Wewe ni psycho.
Yeah.
Are you in a relationship right now?
I swear for another day.
Oh, utatoa ingine soko. Swali zingine usiulize mtu.
No, like it's a maybe.
No, we niko soko by the way.
Exactly, it was that simple.
Lakini sasa shida ni psycho.
Mnaweza tuma inquiries.
Email.
Email.
Email us.
Uh-huh.
To anyone mwenye kwa wale mnataka kuexperience zile movie za horror mnaonaga
Tutamfikishia ripoti.
Feminine.
tukicheat dema na kukatakata hapa.
Yeah. I'm a good example.
Eh?
Utakatakata mtu.
No.
Oh yeah.
Okay, like, okay.
No. Have you ever dated a person who is
Nini Greg amesema huyu that's an easy
I don't know.
you do.
Kidogo.
Unataka
Whenever we have a corner arguments, she wants to talk to me, I want to talk. And then,
she.
She, him. Yeah.
She. Did I get a she? Hallelujah.
No, like, okay, kwanza uko soko gani?
Hmm? You got some
Uko soko gani kwanza?
yes? Ako soko ya rainbow.
Ni vibaya tuli assume uko soko gani?
Si vibaya mimi na wewe kujuana rainbow.
Zil.
No, me, I said I'm in a different field.
You
Ah!
yeah.
22.
No.
So, niko side ya his,
So are you the femme or the stud in the
When you his.
I do the feminine energy.
relationship?
Cheki, cheki, ona, cheki, ni kubali tu niharibu ni kidogo. Kuna swali nakuwa nimetoka kuuliza. Eh? Sasa.
Can you have this another day?
No, that is one thing. Ni kitu nakuwa nimetaka kuuliza. Ngoja cheki, kuna kitu nakuwa nimetaka kujua. Kuna kitu nakuwa nimetaka kujua. Sasa, eh?
It goes.
Hii sasa nyinyi kuna boy na kuna dem.
Hii si tunaweza like make it the next topic. Short.
Unahepa. She's running away from the topic.
Now if she has, kama hataki kuongelea
No, it's okay, fine.
Ah, ni kutaka tu kujua kama kuna kuanga.
No, actually.
There are different type of people, and there's this type of person, but that people don't know about. This he saw the picture in my phone. Shemales.
kuna shemales.
Yeah, these ladies, this type of a person, they have boobs, but their private parts is a dick.
Va?
Private parts.
Oh, the hunters.
Yeah.
That's yeah, of course.
Oh, Semenya.
Oh.
The same.
No, Semenya they have,
Semenya is a person.
It's a person.
Si kwani watu walikuwa ni tangu waje?
but Semenya have boobs.
Wanaitwa Semenya.
Hunter has two.
Semenya is a person.
That's true. But shemale akona hiyo kadik.
Yeah, Hunter has two.
I have the picture.
Sasa anaitumianga.
Watu wa podcast.
Kwani iko hapo for decoration hiyo.
Hapa.
Ah, sasa si basi huyo ako na boy.
Nani yo?
Si huyo kama ako na kadik basi uko tuna boy.
Lakini saa pia kuna boobs zingine hapo sexy mtu wangu. Zinakuchanganya akili ukiangalia.
Nigga.
Anyway, so I was saying, so
He's like,
Actually, today, kwanza before you continue, before you continue, before you continue, Zil, today I saw a TikTok that was saying there is no female that's actually straight.
the studs, kuna studs are masculine, feminine. True. True. Unaona,
So where me, I'm no,
Yes.
no, it's true. Actually, it's true. And guys, watch on your girlfriends. Guys, watch on your girlfriends. It's true. Unaona hiyo picha vile inakaa.
Kai.
And that's
Nigga.
it's bigger than some of yours.
Ayo acha. Imeanza kuwa pasa hizi.
Sasa tunaona.
Mbona inamofend?
Nani mimi?
Namshinda.
Sip soda quietly. Okay, explain to us.
Mimi nikiwa primary nilikuwa naitwa Snoop Doggy Doggy.
Okay, so
I was just saying.
I actually to be divert from the topic. Ebu kwanza, like, talk to us about like.
Acha amalize hiyo.
okay, the question he asked, kuna two questions. So acha nianze na ya girls, lesbians, all girls.
Anza na hii.
But let's finish with the first one. So in the lesbian setup, there are three types of it. Kuna the stud. The stud give the masculine energy. The femmes give the feminine energy, and then kuna the stems. So the stems, they are in between and they can shift in between.
No, no.
Like they can either give the masculine or the feminine depending on what they feel comfortable with.
Yaani sasa unataka kuniambia bado kuwa lesbian lazima kuwe mwerevu. Unasikiza vitu zote. Mimi naweza napiga.
Ah, iko wengi. Kuna masculine, kuna feminine, kuna
There is
No, as in I'm trying to sasa, okay, like you know studs, unajua tomboys.
Ehe. Kwa hivyo unaniambia huyu jirani yetu lesbian huyu mwenye anakaanga huyu, kumbe ana kwa hivyo kuna
Some tomboys.
Actually, let me say this.
No, this person is getting Oh, yeah, nafikiria studs wako na dick.
Let me brief you all. Let me brief you all. No, they don't.
Wewe unajua aje?
Studs are ladies. Studs are ladies that act female in the
What?
Masculine.
masculine in the relationship.
Wachia mambo ya lesbian watu wa lesbian.
Ona jaji mimi si lesbian.
Wewe mama yako atakuita.
Nani amesema lazima ajue?
Mimi kwanza sina mna kusema.
No, like these things are there. These things are like obvious.
They're there.
Let me brief you all. We will have another episode when she tries to educate us about it.
Yeah.
For now, let her talk about like her psychopath right.
So, journey. Okay, so that relationship, it was a toxic one. Like, time tuko na argument, you know how a psychopaths think, like, huyu ni msee anaweza kuhurt physically. So like, the psycho part of her ingemfikisha place.
Nakuona.
We both suffered self-mutilation. You feel like to harm her, but you can't harm her. So for me, ningejikata na yeye angejichoma.
Yeah.
No, hapana.
Hizi ni ugonjwa za wazungu, mnatoa wapi?
No, as in, no,
Guys, don't tell Isaac some relapses, no?
yeah, they have existence. Die. We need a burial. So na get.
Mhm.
And then she was, and then vitu tuna watch. I can't sit here with her and then I'm watching cartoon or a movie, true crime cases.
Mhm.
So I'm thinking, like, tulikuwa na this mattress thing. Like, we were matching to true crime cases to a situation yenye unaweza hadi spot this happened where and who did it.
Mm.
You get it. So, and then kuna this time we went out for a party and she was, so tumekaa tu hivi, mi hata tujui ni nini namsumbua, we are with friends. Alishika chupa akarusha.
Mhm. Akarusha.
Chupa ya, na mzinga ndo imekuja kwa meza. And you're like, damn. And then msi akiongelesha mtoi, kama hayuko in her senses, atashautia mtoi. So there's this time my friend alikuja na mtoi, and then ako hapo talking, so yeye ameingia, mtoi akamletea maji ya kunywa. So ako like, nimekuitisha maji. Alafu anamsukuma. So it's like, you get her psycho, like huwezi kaa na psycho kama una nguvu huwezi.
Mimi hata sijui.
Yeah. You know what I'm doing? Trauma. Actually, right now, this episode should end because none of y'all have traumas.
Eh?
Hiyo usilinganishe toxicity na trauma.
Trauma.
Toxicity ni something different.
Unajua trauma ni nini? Hebu define trauma.
Yeah, that's toxic. You know trauma.
Like toxicity, like that brings you like me but then you date him say huyo. Me, I'm never dating again.
Sasa utadate aje na utakuwa umekuua?
Atakufa je?
Huyu sasa
Amesema alidate mtu kwa huyo. Na
Me,
anasema if akidate mtu kama huyo hata mwenyewe kumesema nini?
me, mm-mm. Me, I should be the psycho in the relationship.
Huh?
I should be the psycho one.
Mwenye unaogopa hata kuua inzi.
Unajuaje?
Mosquito inakupea stress.
God.
Mosquito, mosquito, zzz, kill it mom.
Okay.
No, I think it's really like really quiet in this discussion. I want to hear like
Amekuja.
Okay.
Isaac's point of view.
Isaac nimemkuta.
Yani wa mtu hapa anakula. Isaac, give your take.
Ngojeni.
I'll give you like hadi 5 minutes for this one.
Ngoja. Isaac, ulichukua hizo wamama saa ngapi? I had didn't it here.
I'm a detective. Captain.
Isaac, I give you 5 minutes actually. Umenyamaza sana. Hebu tell us about your traumatic experience in relationship.
Kwa relationship.
Huyo anakuwa ni wazazi kutoka kwa mabati.
By the way, kuna ingine ile yenye Viki, unakumbuka ile ingine yake ile atuambie ile yake baba.
Gani?
Ile alikuwa anakufa alafu
Ile nyali akatoa vizuri.
Ah, the guy nakumbuka story. Hebu tell that story.
Lakini hiyo ilikuwa ya mapenzi, hiyo ilikuwa ya mapenzi. Ile yenye ulikondanga uso
alikuwa si ndio akakuja
Kaachwa.
Ai bana, lakini wasichana nyinyi wanyama. Mtu anakufa anakufa alafu unamwachia hapo. Bana, yani mtoto unamwangalia huyu nikimpatia heartbreak, hiyo roho inasimama.
alafu
Hapo ndio dem anaamua kuenda. Labda brother kukonda, macho imetoka nje, macho imetoka nje.
Isaac, give your story. Isaac.
Designer amenyenyekea.
Isaac, hebu tuambie.
Hebu tell us the story.
Lakini bro umepitia.
Wewe ni ancestor.
Anajicompose kwanza.
Saidia akikuletea ujinga tunampiga.
Ah, lakini afadhali sasa tumepata morio mmoja tukiweza huo mzee anatufichia mwili.
Ah. No, let Isaac speak. Let Isaac speak.
I've never done that. They can.
Let Isaac speak. Isaac.
First, mi sitaki kuadvise mtu about relationship. I might be giving the wrong advice.
Nobody can convince you about love.
Hatujasema tunataka advice yako, lakini tuambie.
No, I'm just saying I might be giving the wrong shit. And before even I say anything, there are good people outside here, and there
True me.
Mm-mm. Good people do not go raising their hands.
Yes.
are those there are bad people and there are
Continue.
Huh?
psycho people. So
Yeah, this supports me all.
I think pia Saiko sio baya, ni wazuri, endelea.
Huh?
Yeah. Yeah.
Am I bad?
Tilu mkosee.
Eh, ni wewe ndio line yake.
Wrong there.
Sasa unajua human being is to error.
Okay, kuna okay, sorry, continue.
F is too human. Continue.
Personally, sijapata experience poa na no, nobody can convince me about
It's traumatizing.
it. Sijapata experience poa.
Mimi hata nishasahau.
Mi naweza kuconvince.
Hmm?
Try watch Korean movies.
No, okay, drama, man.
K-drama.
You'll fall out.
So let me tell you something.
You'll fall in love 10 and 10 times.
You guys are just saying that. We've been watching Indian movies and you see no, I'm saying
Indian is not romantic.
True.
those people
Indian is not. Umeangalia K-drama?
As well, not K dramas.
Watch K-drama.
we have seen even mpaka zingine zinakuanga Turkish.
Nimeona. Kuna ingine ilikuwa hapa je, sijui.
They are Turkish.
I believe that Turkish dramas are really romantic.
So me, I've seen romantic things mpaka I love. I like, ah, I lie. And I can't keep watching like a whole thing and you're lying.
Endelea.
Kwanza I saw another one ati this girl, no, this girl ati anasaliti like his husband and ana husband wake anaenda prison for something that husband hakufanya.
The way we were watching a movie and then
Eventually husband ana come out from prison, alafu bado ati ako in love na the wife mpaka ati anampigania. So I was like, ah, this is a lie, and I deleted that movie.
Mi kitu najua.
una take personal.
Hmm?
No? No, unajua movie.
They're lying. They're lying. It's a lie.
Movie inakuwa tu hapo kudanganya.
You see, this is what drama. Okay, I have a question. Would you fall in love again?
Falling in love.
Hmm.
Yeah. I will fall in love.
The right person.
But now there's mutation.
Kuna but. Kuna but.
Mutation happened in the love process.
Mwenye anakuja anafaa ajue kuna sheria zimewekwa kikatiba zenye haziwezi vunjwa.
Yeah. So relationship with rules.
Hmm?
Eh?
Mm-mm. I want, yani kenye nasema ni
Sheria ni rules.
Hakuna mali
No, you will tell us what rules you have. Him.
like I've been through a lot. Alafu najua process ya ku heal na maboys is not something easy.
Easy.
Lakini it's a good way by the kutaka kuheal. Boys ni watu wanakuanga caring.
Good boy.
Juu hawa say who ask best, wakiona best wako low in energy, they usually tend to, "What's wrong today?" ama whatever whatever. Boys tend to look after each other.
Each other.
So lakini sasa problem ni, eh?
Yes, yay.
Kama madem.
No, alafu lakini sasa problem ni
True.
je, mademu akiona uko na stress atakutolea fomu ya kwenda kudinywa.
boys tunakuanga, shida boys ni tunakuanga hyped most of the time.
And then
Boys tunakuanga hyped most of the time. So hiyo kuwa kila saa tuko high in terms of energy, ukikuwa around maboys wako energy yao iko high all the time. So wewe ukiwa low, utapitia a lot of hardship to match their energy. Hiyo ndio inakuanga tu the only problem. So pia in terms of healing ina take a long shit. So me personally, I've been through a lot of crazy relationship stuff.
Weka sheria ni gani?
I'm not going back there. I'm not going back there.
Ukiweza aizo in case ukiweza pata the right person, tunaamini wao wako hapo, si ndio?
I'm not. Yeah.
Wewe ni nini zenye unaweza put up with na nini huwezi put up with kwa dem?
First of all, vitu mingi. This one vitu mingi, vitu mingi.
Wacha tuambie mingi, tuambie zile most important.
Example.
Zile zenye hizi nazo liwe liwalo haiwezi.
Lakini nasema at the moment saizi na nataka kuwa able to learn about my partner.
Haiwezi. You are dodging the question.
I'm not dodging.
Right?
I'm saying nataka kuwa able to learn about my partner.
Hiyo si swali nimekuuliza. Nimekuuliza wewe kama Isaac. Eh? Venye wewe alikuwa ameniuliza ndio yeye akasema nitajibu baadaye. Eh? Ukitafuta dem, unatafuta dem, which type of a girl?
Na kwa relationship ni kuna zile vitu already uko nazo zenye unataka.
Oh, mimi hivi there's a rule yenye wanafuata. My dad told me about it. Dad told me don't usiende dem mwenye unapenda, endea dem mwenye anakupenda.
Wewe tena umedodge story yangu.
Anakupenda ya.
So no, umeniambia.
Sasa si tunaambiwanga tuende chale anatupenda.
So si ni hivyo, mi nataka kuendea dem ananipenda juu nikiendea dem ananipenda, I won't be the only one fighting for the relationship. Pia yeye ata fight for the relationship.
Nataka
Okay, Vicky, what rules do you have in like a relationship though at this point? When you get like into a relationship, what is it?
I won't call them rules, I'll call them common sense.
Wow. Mm-hmm.
Yeah. Me is very simple. Mi naendanga na sheria kidogo. Eh? I always say relationship to me is like a mirror. You reflect to me what you want me to reflect to you. Sawa? Hmm? So in short tunakwambia mirror ndo inachezanga a good role of 50-50. Unaelewa? Nikiinua mkono kwa mirror itaunuka, si ndio? Hmm? Na iunukangi slow, si unuangi alafu inaunuka baadaye. Hiyo utatoroka, si ndio? Hiyo hadi utastuka. Hmm? So me, I take relationship as a mirror. And the first thing yenye mimi siwezi tolerate kwa dem ni disrespect. Hiyo ndio kitu mimi siwezi tolerate. Mimi tu dem mwenye naona ani respect as his man,
What's her man?
as he, her or her man. Ni her man mama yes.
Her man.
Unajua ni hii kizungu bana. Hmm?
Ah.
It's her man.
Aman.
My man, her man.
Mm.
Who respects you as her man.
Eh.
Lakini kama ni gay ni his man.
True that.
Mm.
Continue.
Na hiyo kama mwanaume wake. Hmm? Ani respect. And hiyo respect, I am not begging. It should come. Ikam venye na come, si ndio?
There's one thing Victor says, respect him before you love him.
Hiyo tu.
And I really appreciate that.
Yeah.
That word. Like, ka kuna word nachukuanga like a statement.
You can never love somebody and you don't respect that person. Hiyo ni kitu moja tunafaa tujue.
So jamii usemanga respect ni mutual.
True.
Respect ni mutual. Siwezi ni yani ni two way traffic. Venye unapeana ndo venye pia inareceiviwa.
And I feel like at this point, people like have that mentality that they should disrespect others and still want respect back.
Exactly.
But what I would want to say is most of like relationships nowadays don't work because each party has a perception how they think they should be a better partner. Like, wewe unajua chenye huyu anafaa kufanya, but you're not doing the same. And I think that's where I draw the line. Ka kuna statement Victor husema, and I agree 100%. You respect him before you love him. Because when you respect a person, I think it's automatic you love him. But when you love a person, it's not automatic you respect him.
That's very true.
Yeah. Continue.
So ni hapo tu. I didn't have much. Today Gregory nini we polisi wa wanyama hujaongea.
Like, stop.
Niliambia Greg ali nini ali heal.
Ali heal.
Greg.
Lakini take us through the journey bana. When you're to heal,
Tuambie eh? Ni nini trauma yako ni gani kwa relationship?
Mimi trauma. Eh bana, kuna dem nilidate bana liwe. Alikuwa malaya.
Wow, I wanted to say
Ni mgani ule mmoja yule mmoja?
Huyo mmoja tu huyo.
Lakini
Huyo alinipea trauma tu kivyangu.
But have you healed? Have you healed the
Ah, ye ilipita hadi we are friends nowadays.
friends. Can you become friends with them?
friends with your exes?
eh.
Yeah.
Yeah.
This is a discussion we should have though.
Yeah.
Me don't believe in that shit.
I mean, I do actually, hata nikimpigia sasa atashika.
Okay.
Me don't be. Acha niseme sahi ukinidate nisipate ukiongelesha ex wako.
Kama mimi zi hiyo ndio
Me, let me say that.
In a relationship I don't believe
hata kama sahi huyo mwenye tunaongelea sahi.
Unless you're not, are you in a relationship right now?
Right now mimi ni single bado.
Yeah, then it's fine. Are you in a relationship right now? Oh, uko soko. It's fine.
Juu sikia kenye nasema ni
But me, we in a relationship, don't talk to your ex, bro.
zi hata kama hata sahi nipate dem hata itabidi amenini.
Unajua nilitoka mtu na best yangu. Hey.
Unasikia? Unasikia?
Friends. Friends.
No, as in hata kama na date, huo dem mwenye ana date sahi atakuwa ndakuwa nikidate. Lazima tu respect kulikuwa na ex. Na huyu ex ati venye alikuwa hapo pia alikuwa.
Pia abaki ex.
No.
No, I'm not backing them. Respect.
See, I like abaki huko. Like, ni sawa, akae huko, no
you want your girlfriend
But you know, a person who gives you trauma
I respect.
to respect your ex.
is a person mwenye each and every moment you have this peaceful time.
Isaac,
Unakumbuka when I had trauma this person. Mtu atokangi kwa akili yako.
respect this podcast.
Si ndio, like, Go.
As in, okay, sawa. Kama last month,
Hakunanga kugo.
Sikia huyu anaongea.
last month, sure, last month I met with her.
Sikia vile anasema. Ati dem yake a respect ex wake.
Unasikia?
Lakini ataka
Hadi inakasirisha.
Hiyo kitu ni
Sikia, ngoja, nakukasirisha kwa sababu ona, acha una vitu kwa dini zangu, perspective yangu.
sikia, no.
Naongea na huyo ex wangu, si ndio? Huwa naongea naye. Naweza msaidia akiwa kwa hii shida yoyote, si ndio?
Kwa nini?
Relax.
Kwa nini? For the sake
This boy
be me. Me.
No.
is still in love. Let's continue.
Ah, kuna perspective yake, so
No, we agree with the perspective.
Mi niko na
But
Mimi sijasikia
sikia,
it's not
bado.
It's not giving.
agree.
you know,
It's giving Zimbabwe.
hapana ni
unajua kuna respect. Acha na kitu fulani. Tukiachana na udem, hata mwenye tuliachana vibaya, udem once alikuwa kwa maisha yangu na she made me happy. I have to respect that.
Okay,
Kama alikumake happy.
Isaac, Isaac is saying it's his perspective.
Jamani pweza.
Isaac, imagine your girlfriend is talking to the ex.
Wait,
yes.
Talking to the ex.
wait, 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 wait.
Naongea na ex wake.
Aizo, Aizo, wait.
Your girlfriend anaongea na ex wake.
Tumianga hadi do nini.
Ngoja Aizo. You are my wewe pia ni best yangu nakujua vizuri. Uongeangi na ex wako?
I talk.
Na do you respect?
No
Do you respect?
In fact, anaongea I talk.
So ukipata demu yako nataka mrespect.
Nini?
Demu yako wa respect ex wako kwa sababu ukiongea na am respect ex wako.
As in moja venye mnaiweka ati venye mnaiweka I don't talk to my ex here.
No, no, that's your perspective.
I don't talk to my ex often. Lakini acha akuwe na kale kaheshima.
Yeah, it's okay. It's not like
No, unajua mimi naona ukifika kwa hiyo point yenye mpaka demu yako mwenye ajui ex wako inafaa respect ex wako, inamaanisha kuna communication una make na huyu ex wako sana yenye lazima saa demu yako lazima respect.
it's not giving. What are
Ngoja usi nini?
compromise.
Na
If I'll be dating someone, hii ni kitu mnafaa kuelewa. If I'll be dating someone, huwa nakwanga open. I'm always 100%. I will be open. Nakwambia hata ni call saa hii.
Let me tell you something. You say, unaona sahi.
you are red flag walking.
Let me tell you something. Thank you, Victor.
Let me be a red flag.
Thank you, Victor. Let me tell you something, Greg. Sahi you can say, huu ni mtu ulishare a love connection na yeye.
True.
You might have gone as like far as having sex na umse.
True.
There's a sexual connection. Like there's a bond mtu uko nayo, like haiwezi vunjwa. You get? For you to say like you're moving forward, kuna feelings za huyu mtu that is not platonic.
Babe, you see, okay.
Let me ask you something. The way you had girlfriend talking to the ex, how will it make you feel?
Mi niko sawa.
Utatinyiwa mimi.
Let me tell you, you have to set boundaries to protect your relationship.
Okay, wait. Kuna boundaries.
Because as much as you're talking to your ex in a relationship, it's gonna cause chaos. Respect that is your ex.
Unajua
Respect the fact that she's in your past, but remember this is your present. Give her a moment. Ataka utamwacha.
the fact that Greg, you all right, you hadi uko na audacity ya kusema you
Shtuki.
Yes, sasa mimi place imenishtua ni ati she should respect. Sasa ukimwangalia
Hey, Greg akaanza moto hapa. Wewe unajua change ya topic, madam.
Trauma.
what is he saying?
Tunayo this
What is he saying? Yes.
Utajahi.
You know what you respect dem yako, ex wako, huwezi niambia.
Akona na ameongea. Sasa nyinyi mnakaa kwa zenyu sasa hivi, sababu sasa hii si podcast mnamgombanisha.
No, no. This person, as much as you're saying I'm a heal, he is to heal.
Yo, check it.
The extent of respect of your ex by your okay, mi sikujui why should they okay, kuna ile respect iko.
Yo, check it.
Na
And why should they have to respect your ex? Imefikaje hadi tukajua kuna ex kwa hii conversation?
ex wangu kwa sponyo.
Exactly.
Wow. Alikuwa sponyo na akona pesa.
Ah, wewe kama anatoa pesa bana.
There should be respect there again.
Ngoja, ngoja, akona pesa. Si uende baba.
You know,
There should be I don't
Baba.
Uko na mimi na sina pesa.
wait.
So ndo tafute
Oh, niende kwa mbabas.
mimi sitaki kujua.
Sasa una
Bora
Oh, boys are yeah, boys.
okay.
Anyway, Victor, Greg was giving his final remarks. We're supposed to end.
Acheni nieleze kitu fulani. You see, mi nikiachana na dem ako ex wangu, siwezi rudi nyuma tufanye vitu tulikuwa tunafanya tukiwa naye kwa relationship. I will never go back.
Maybe I'll fuck with my ex.
I will never.
Ah, sijui kana. Sasa tumekuja tupatane.
Hiyo ni kitu iko.
Hakuna ndoa.
Hiyo ni standard yangu.
No, no.
Kila msee ako na principles zake.
Let me say this: Greg must be in the next episode for him to like speak this thing. Because me, I'm not agreeing.
Ah, okay.
The next
What the fuck?
Okay, now mi trauma yangu ilikuwa hiyo.
Huyu dem alikuwa
Lakini mi nimerespect the perspective amesema hawezi go back.
Unajua hatujua pia unaongelesha ex wako.
No, sisi tunajua tuna focus more on our side of view to focus on his side of view.
Kuna logics na kuna facts. Unajua kenye mnasema ni kama ati you are an alcoholic, unasema nataka kuacha kunywa pombe, ati nimeachana na hii pombe, sitaki guza hii pombe. Eh? Lakini once in a while unadanga unachukua hiyo pombe unakunywa.
What I'm saying is, as much as Greg amesema yeye haezi get back to doing whatever they used to do na ex wake. Unaona?
Hiyo ni mdomo.
Yeye no, sasa unaona tena. Sasa ushakuwa
Ah, si hivyo, unajua kenye inachachisha hii stuff kwa nini conversation hii ile pa kuna msee ana create assumption kwa akili yake. Unaona? Mimi venye ni kama kinyesi, nikitoka kwa choo siwezi rudi kuangalia kinyesi nyuma.
Let me tell you something. Talking to your ex is not a bad thing.
Exactly.
But what are you talking about is not the issue.
My
Me I don't care.
The conversations, no? The conversations.
Me I don't care.
Maybe these people are married and now divorcing. Or maybe kuna things they can communicate. But to reach a point in your wife is not supposed to respect your ex is not a good thing. Because and in the first place, yeah, vice versa.
Your ex should respect your wife. Your ex should respect your girlfriend.
That's what I'm saying.
And ndo ifike situation yenye talk inakuwa ex wako.
Lakini wao watu hawezi respect each other, lazima tu
Umefika aje hapo?
Okay, anyway.
ex ndio respect wife yako ama girlfriend. Hawezi respect yana.
So unaweza kubali demu yako atembeange na ex wake?
Ah, nauliza hao watu hawezi respect yana.
Unaweza respect ex wa demu yako
Sikia, acha nikwambie.
Eh?
akishindana na demu
The thing is, why are you bringing them in the same line?
ex wa demu yako?
Eh.
Unaweza mrespect akishindana na demu yako?
Ex wa demu yangu.
Eh, ex wa demu yako.
Unajua tena siwezi ambia demu yangu kitu ya kufanya.
Ni mtu mkubwa.
Juu eventually unaona ukiambia mtu "Ah, usikuwe na huyu, usikuwe na huyu," eventually kama atakuwa na yeye tu ataenda kufanya whatever they
Atakuwa na
Ni sawa.
do. So that me I'm saying I won't go to an extent of telling my girlfriend that ah, mimi si kupata na ex wako mnaongea. Let them do whatever they wanna do, but one thing I usually have is me nikikushika there's no second chance. Ati it was a mistake or nini. Mi nikikushika you guys are fucking with your ex. It's over between us. Hakuna mambo ati sijui nipe second chance.
Na talking si shida, si ndio?
So
It's not a problem, but weskia. Mimi my question is, kama ni your respect, inafikaje my wife and my ex are in the same platform?
Mi hata ni chill na Vicky hapa.
Because if you're my ex, get out of my relationship business. And if you're my wife, okay, have an ex.
My ex is my ex.
My ex is my ex. Hiyo achana nayo. But issues inakujanga place, you are too friendly with your ex hadi anakuvisit.
Like, all I'm making it.
That's no.
And if you can take this back, Greg alisema he talks to his exes, his girlfriend should respect his ex.
Sasa wife.
And he even went ahead and said he talks to his exes to a point where when his ex needs help, yeye ndo anapigiwa.
Lakini huwezi nyima mtu msaada.
unajua mimi tunajua huyu ex,
Now,
Yeah. By the way, even honestly, yeah, that is true.
mostly if you have an ex, you have already shared something kitu very deep, for example.
Ex wako akikupigia usimsaidia. Yeah.
Wewe nyamaza, naongea unapiga piga kelele.
Nani ameniuliza swali?
Sasa si nilikuwa
Wenda wewe, hii mapenzi yako ni high school.
hauwezi ambia hivyo babe.
Get to him.
Hauwezi.
Si sana kweli.
Ngoja vile nilikuwa nasema. Hata nimesahau.
Sasa ulikuwa unasema kwa nini?
Si mlini distract.
She shouted.
So hiyo kitu yenye iko.
Tena huyo alipiga nduru.
So is this
Na anaambia mimi na
Na mnaanza kunishtua by the way.
Okay, since mi nataka kuuliza. It's almost 10 minutes.
Endelea, endelea, endelea.
So I was asking before this podcast and like you should, since you've talked about like relationship trauma, see you come up with ideas on how to recover and heal from them, maybe.
Okay, I will say healing is usually like I will say as for me, everyone has their way of healing. It's healing, kila mtu ako na healing journey yake. And whichever way a person wants to heal, they should heal in that way. But what I will say is, unaona vile Vicky anakuanga ameji accept. Like anajuanga ni nini anataka from Achili. At this point, like he has been traumatized as to the point of ashafika at the point like he wouldn't settle for less, for what he doesn't want.
Siwezi.
I believe like everyone should reach that point. Usiingie kwa relationship just because
You wanna try, you wanna try what?
Just because you wanna waste someone's time. Kama huja heal, like I will say I will never give a person like a way of them to heal. Kila mtu ako na healing journey yake. Na kuna mtu mwenye healing journey yake ni kufuck hoes. Na atawafaka wafaka wafaka ifike point a heal. Asema unajuaje ni hivyo nimetosheka.
Yeah.
And kuna mwingine atakaa chini ataka kuwa nini, atake kujiseclude, aseme unajua nini, I'm not dating any chile from now on, I'm not getting involved with any chile from now on. You get?
Kudinyana ni lazima kama dinyana.
Mi kenye naeza a bit of advice kenye naeza pea watu. The other thing we talk with Greg most of the time and is watu huenda like percentage kubwa ya watu wako in a relationship right now wameenda hapo for the wrong reasons.
True.
Na ndio maana people get into like different shit and stuff. There's last time I said this, there's this poem that we were in high school, me and Greg, we used to listen to it. So the poem was from Johnston Mwakazi.
Johnson Mwakazi.
And in the poem he said, it's a love poem. Yeah, he said, we focus too much on a closed door, mpaka not realizing kuna door yenye iko open just next to us yenye iko ready to let us in.
Not realizing.
So unaona wakati unasema nataka dem anakaa hivi, nataka dem anakaa hivi, you are much focusing on this closed door rather than kuna door iko hapa iko ready to let you in.
Next week. Oh my God.
So that's why don't go, ukienda kwa relationship na goal, you are going on the wrong side personally.
Yeah, unaenda na business.
Yeah, with a goal.
Anyway.
It's relationship.
So ukienda kwa relationship unaendanga tu bora uingie relationship inafaa iingiwe. As a human being nafaa ni date unaingia tu.
No.
Why, mi nilikuwa friend na wewe.
No, huyo amesema eh?
Brother,
Ukiingia kwa relationship hufai kuingia na goal yoyote, wewe uingie tu.
A simple thing is, you guys are my friends, we are friends. Tushatengeneza hii friendship na goal. When we started being friends, tushaikuwa na goal.
Ulikuwa na goal?
Eh.
Hatujaikuwa na goal.
Ulikuwa na goal gani?
Ulikuwa hapo.
Tulianza tuko friends from nowhere. Na unaona hiyo ndio the only purpose we stick every time hata nini jaribu kushake our friendship. Tuna finding a way ku mend our friendship.
Na inakuwa mendo.
Kwa sababu we didn't have a goal at juu goal tukisha achieve our goal then.
Anyway, my loves, thank you for listening to us. It was a heated one. Tumerukaruka leo sana. But anyway,
Kiendelea sijakubaliana na vijana wengi.
Yeah, they have a lot of
for the first time, actually.
Sijakubaliana na hata.
For the first time.
ish.
Anyway, catch us next week for another exciting episode. Adios, my love. Anyone wanataka kupeana signature out?
Yeah. As nimesikia.
Hivi.
Interact with us.
Hivi.
Interact with us on all our social media platforms. TikTok, SENSETALK_podcast254. IG, Sense_Talk Podcast 254. X on Twitter at SENSETALK Podcast 254, at SENSETALK underscore. And email us if you want to join us, like Zil. If you want to join us as a guest next time, or you need it.
Go single.
Oh, na Zil amesema ako single. Anyway, Turus, or email us at sensetalk254@gmail.com.
Yeah.
Bye bye, my love.
Eh, yeah.
Mwah.
Eh.
Lakini watu wenyewe.
Alafu mimi sifurahi kuna nyamazishanga.